Kazi unayoifanya ni bora sana kuliko kazi ambazo hauzifanyi. Kuna watu wengine ambao wanadharau kazi ambayo wanaifanya kwa sababu wanaamini kuwa zile kazi sio zinazofaa na sio zinazostahili. Lakini kumbuka kuwa kuna watu ambao wanatamani wafanye kazi kama unayofanya wewe. Kwa hiyo katika maisha yako inabidi ifike wakati na utambue kuwa hicho unachokifanya kwa wakati huu ambacho kinakupa maslahi, kinakupa kula, kinakufanya wewe uheshimike mjini, kinachokufanya wewe usonge mbele, ukiheshimu na kukipenda. Kwa sababu unapokuwa unakiheshimu na kukipenda, basi utakifanya kwa ubora na kwa ustadi wa hali ya juu, na itafika wakati watu wengi sana watatamani kile kitu ambacho unakifanya. Kwa hiyo katika maisha yako usichukie kile unachokifanya, bali kipende na kiheshimu kile unachokifanya, ili mradi tu hauvunji sheria za nchi. Kwa hiyo katika maisha yako penda ile kazi unayoifanya. Kuna watu wengine wanapika maandazi na hawapendi kupika maandazi, wanadhani kama kuuza maandazi ni ushamba. Ukiona imefika stage unaona kuuza mandazi ni ushamba, basi tatizo sio kuuza mandazi, tatizo ni wewe mwenyewe ndio mshamba. Lakini kama unaona kwamba kilimo ni ujinga, basi tambua kwamba kulima sio ujinga, lakini wewe ambaye unatazama hivyo, wewe ndio mjinga. Kwa hiyo kila kazi na maana na kila kazi na msingi. Na kaa ukijua kuwa hizi kazi zote tunategemeana. Kumbuka kuwa mkulima asipolima, mwalimu atakula nini? Na mwalimu asipofundisha, wanafunzi wataondolewa na ujinga lini? Kwa hiyo hizi ni kazi ambazo zinategemeana. Kwa hiyo wewe uliopo juu unaifanya kazi fulani, usidharau watu wengine wanaofanya hizo kazi, kwa sababu wana umuhimu wao na wana sababu zao, na Mungu amemuumba kila mmoja ashughulike mahali pake. Hatuwezi wote tukawa walimu, ama hatuwezi wote tukawa wahasibu wa benki, ama hatuwezi wote tukawa marubani, lakini kuna wengine watakuwa marubani, kuna wengine watakuwa walimu, kuna wengine watakuwa wafanyakazi, kuna wengine watakuwa vibarua, kuna wengine watakuwa wafanyabiashara, kuna wengine watakuwa ni wakulima. Kwa hiyo kila mmoja atashughulika sehemu yake, na kila mmoja anaposimama katika sehemu yake, basi itasababisha tusonge mbele, na ifike wakati kila mmoja aheshimu kazi ya mwenzake. Usidharau kazi za wenzio.